Nilisikia kuna green card na white card. Meaning ni nini? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, green card wanga ni file ambayo ina all the details za registration za hiyo shamba. Kutoka wakati hiyo shamba ilinunuliwa, hata kama imepitia mikono ya watu 10, ina details zote za hiyo shamba. Kama kuna kesi kotini imechajiwa, maybe shamba ina kesi kotini, iko na hiyo detail. Kama shamba imechukua imechajiwa na bank mahali imechukua loan, bank lazima update pale kwa green file. Kama hiyo shamba imekuwa na any illegality, maybe case ya crime ama something to do with that, ama ina kesi kotini, iko na hizo details zote. So inamaanisha green, na tena green card ni ya shamba ambazo ni freehold. Freehold ni zile shamba za ushago. Sasa hizo shamba za ushago ndio nilisema kuna Land Physical Planning Act yenye nasema hizo shamba za ushago haiwezi pata title deed kama iko less than 0.04 hectares. Hiyo ndio Land Physical Planning Act ya 2088 inasema. Alafu white card nayo ni nini? White card nayo ni card the same ambayo ina details zozote kutoka ile wakati shamba ilirejistiwa ambayo ni ya leasehold. So najua mnashangaa tena sasa leasehold ni nini? Leasehold ni kuna shamba ambazo zimepewa duration, huwa zinalipa land rates na zinalipa rent. Zinalipa rent na huwa nini hizo lease huwa imepewa na after 99 years, alafu zingine kama 999 years. Sasa kama simple case, kuna hii shamba ilikuanga ya Delamere. Delamere ni ukielekea Nakuru huko Naivasha, kuna pande moja kuna shamba kubwa sana ilikuwa ya Delamere. Siku hizi ni ya Uhuru. So Delamere duration yake ili expire. Wakati ili expire sasa ndio Uhuru wakachukua. So unapokuwa na shamba ya leasehold, ujue ile tena system, ile tena ile wakati umepewa rent ambao ni 99 years kutoka ile siku ilianza, after imeisha utabidi umerenew hiyo lease. Lakini sheria kwanza huwa inakupea wewe mwenye ulikuwa unaoccupy hiyo shamba, inakupea the first chance ya kurenew lease. Lakini in case serikali ikatae kama ile kesi ya pale Thika, ukienda Witeithie kuna ile Del Monte Farm. Del Monte Farm kuna part yake ambayo lease iliisha na ilibidi nini? Ilibidi county government ya Murang'a imechukua part zingine na ya Kiambu imechukua part zingine. So hiyo ndio maana ya tumesema green card na white card. Green card ni shamba ambayo ina registration zote za hiyo shamba ambayo ni freehold. Nayo white card ni file ambayo ina story zote za hiyo shamba ambayo ni leasehold. Leasehold wanalipa land rates na rent. Lakini pia hizi freehold pia kuna zingine wanalipa rent kama pale Nakuru. Lakini nao ni kama I think thao moja mwaka moja or something to do. So Njogu Surveyor kwa hapo, kama una issue yote ya survey na unasikia inakwama, especially kama tunafanya cadastral survey, pata namba yangu, wasiliana na mimi. We use very digital equipment. You can scroll in my TikTok profile page ama in my Facebook utapata namba yangu, nitaacha hapa pia in the first comment section. Kama una hassle yote ya shamba, shamba inakusumbua, usipate shamba, daktari wa mashamba ako hapa. Niulize, nipigie, ujue kupiga kuniuliza hii kitu inaendeleaje, ili nikupe my chance, lazima ulipe 500. Sasa ukishalipa 500 nitakueleza nini na ile ni nini na nini tunahitaji. Ukitafuta hizo vitu sasa ndio nitakulipisha kufanya hiyo kazi. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Thank you.